Kubomoka wakati wowote, kwa sababu hali ya maji inazidi kuongezeka na maji ya huku yanatokea Mufindi zaidi, kwa hiyo ni mengi zaidi kuliko kawaida. Kwa hali sio njema, wananchi ni waombe tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini tukae katika maeneo yenye miinuko ili kuepuka hatari. Watoto tuwalinde sana, kwa sababu wengi tunasahau watoto, tuwalinde, tuwaweke katika hali iliyo njema. Niwapongeze wote mliojitokeza kusaidia shughuli hizi za kuokoa, lakini tuendelee. Niwaambie, njia kutoka Iringa kuja huku, daraja la Nzii linataka kubomoka hivi tulivyo.
Faustino Lova, mwenyekiti wa kijiji cha Mapogolo. Saa 9 ya usiku nimepigiwa simu kuwa eneo la Kisiwani limepata maafa, maji yamejaa kwenye manyumba ya watu. Nimekuja saa 12 tukaanza kuokoa. Baadhi ya watoto wawili walishakuwa wanataka kupotea na maji, walishatoka na maji, tukaamua kuwaokoa wale watoto. Lakini kijiji cha Mapogolo vile vile kwa ujumla tumepata maafa, miundombinu karibu yote. Miundombinu ya maji hatuna, miundombinu ya umeme hatuna, miundombinu ya mifereji ya umwagiliaji hatuna. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Alafu vyoo vingi vimeenda na maji. Kwa hiyo inawezekana wakati wowote ule unaweza kupata malipuko ya tumbo. Kwa hiyo kama inakuwa inawezekana, ilikuwa haraka sana ili tupate maji mapema. Miundombinu maji shambani yameharibu. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla kuna hali ngumu sana. Vyakula vimeenda na maji. Kama kaya 20 zote hizo zimepotea kabisa, zimevunjika kabisa, nyumba 20 zimevunjika. Lakini kuna nyumba karibu 200 ambazo ziliingiliwa na maji. Maji yameharibu vyakula, yameharibu nguo za watu. Kwa hiyo ni mazingira magumu sana. Kama kijiji tumefikiri hawa watu ambao hawana makazi kabisa tuwachukue twende tukakae nayo pale ofisini, alafu tuone tuingie kama kuna mchango angalau kwa siku ya leo wapate chakula, lakini hawana kitu chochote kabisa. Na mashamba karibu mengi yameenda na maji. Kwa hiyo uwezekano wa kulima kuvuna mpunga inawezekana haukaa upo tena, kwa sababu miundombinu ya umwagiliaji imekatika. Mashamba ya mahindi yote karibu baadhi ya mengi 50% yameenda na maji. Kwa hiyo tuna changamoto, kwa na changamoto ya mlipuko wa tumbo, tutakuwa na changamoto ya uhaba wa chakula.
Kwenye haya mafuriko kuna vifo vyovyote ambavyo vimeweza kutokea?
Kuna mzee mmoja amepoteza maisha yake. Yule mzee alikuwa eneo fulani, alikuwa anashinda shambani kwa ajili ya ulinzi shambani kwake huko.
Anaitwa nani?
Hakutegemea, anaitwa mzee nani? Mzee Suga, anaitwa Mzee Suga. Amepoteza maisha. Alikuwa eneo hilo, maji usiku yameingia kwake yakamkumba. Kwa hiyo tumeamua, tumeenda kumfuatilia, tumefuata, tumetafuta, tumemkuta kwenye mto amekufa.
Labda mpaka sasa hivi mmefanya utaratibu gani kwa ajili ya kuweza kutoa maiti hiyo sehemu hiyo ili
Maiti tayari tumeshaitoa, ipo nje, tunasubiri polisi waje tuendelee na michakato ya mazishi.
Nyumba nyingi zimeathirika, takriban 20 kwa mujibu wa maelezo yako. Wakazi hawa saizi wanapata msaada gani pengine wa kujisitiri kwa ajili ya makazi?
Nao kwa sasa kwa watu 20, kwa kaya 20 hizo tumefikiri tuwapeleke kwenye ofisi ya kijiji wajibanebane eneo hilo angalau waishi kwa muda mfupi huo. Tunapofikiri wakati mwingine tunapofikiri namna tutapata wapi kuwahifadhi hao watu.
Eneo hili ni si mara ya kwanza kukumbwa na mafuriko. Tatizo ni nini?
Eneo hili tatizo ni mmomonyoko tu wa hali ya hewa. Kwanza mvua zimekuwa nyingi sana na tulitegemea kama mvua hazitarudi tena. Na kwa sasa tukizungumzia eneo hili, sio eneo la Kisiwani tu ambalo limekumbwa, ni karibu kijiji kizima kimepata maafa hayo maji kila sehemu. Kwa hiyo utakapozungumzia habari ya kama eneo la Kisiwani wahame, basi utambue kama kijiji kizima basi ndio wahame. Ni changamoto hiyo. Tuna kaya karibu 800 na kitu. Kwa hiyo hawa wote tukizungumzia habari ya kuhama tutaweka wapi hao watu? Mimi nilikuwa nashauri kama serikali labda ikatusaidia tuone nini ya kuturudisha haya maji, turudishe kwenye mkondo wa zamani. Inaweza kutusaidia, na kuliko kwa sasa tukafikiri kuna miundombinu ya umeme itakuwa ni shida. Kama itaendelea kwa mfumo huu, basi umeme itakuwa ni shida siku zote. Miundombinu ya maji bomba itakuwa siku zote ni changamoto. Miundombinu ya barabara itakuwa changamoto. Miundombinu ya umwagiliaji itakuwa changamoto. Kwa hiyo ushauri kama hawa watu wote Watu wote hawa tukashirikiana kwa pamoja, tukaona tunahamisha haya maji inawezekana, na kuliko tukaacha hivi tukafikiri huu mkondo tumeleta mkondo huu umekuja kwenye makazi ya watu, maafa yatakuwa yanaendelea kila mwaka na changamoto hizo zitakuwa tunazipata kila miaka yote.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.